Unapofanya kazi ya huduma na mtu wa jinsia tofauti, jiepushe na maswali na mazingira yatakayoleta maswali. Mtumishi ni barua na barua inasomwa. Unataka barua yako isomwaje?
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Unapofanya huduma katika mazingira ya vificho, hapo kuna tatizo. Unapofanya kazi ya Mungu, utumishi, na mtu wa jinsia tofauti na wewe, lakini kuna baadhi ya huduma au vitu mnavifanya kwa kificho kificho, inamaanisha hapo kuna tatizo. Kama unafanya huduma na mtu wa jinsia tofauti na wewe, kusiwe na mazingira ya mashaka wala uficho uficho kwa watu. Ni huduma lakini mtaki watu waone. Ni ushuhudiaji lakini hamtaki watu waone. Sasa mnashuhudiaje? Ni maombi lakini mtaki watu waone. Mnavizia kigiza kiingie, ndio unyate unyate unyate, tujichimbie kona fulani, tujifiche kona fulani, ndio tutaenda kuombea pale, ila watu wasijue, ila watu wasijue. Usimwambie mtu. Ukishaona dalili kama hizo, ujue uko kwenye mikono ya mbwa mwitu, unatumika na mbwa mwitu. Uhusiano wa kihuduma na mtumishi au mtu wa jinsia tofauti na wewe usiwe wa kificho wala maswali maswali wala wa mashaka mashaka kwa watu wengine. Unapofanya kazi ya huduma na mtu wa jinsia tofauti, jiepushe na maswali na mazingira yatakayoleta maswali. Jana tuliwaona mahali fulani wawili, wiki iliyopita tuliwaona mahali fulani wawili, juzi tuliwaona mahali fulani wawili. Ukianza kuunganisha doti, hizo doti zinakupeleka kwenye mchoro fulani, doti ya pale, doti ya pale, doti ya pale, doti ya pale. Lazima uwe makini na mambo kama hayo. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2. Wakorinto wa pili 3:2, maandiko yanasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mtumishi ni barua na barua inasomwa. Unataka barua yako isomwaje? Unataka barua yako isomwaje? Usipende kuwa mtumishi ambaye utatengeneza stori za magazeti kila siku. Usipende kuwa mtumishi ambaye utatengeneza stori za kusema sema. Usipende kuwa mtumishi ambaye utatengeneza minong'ono kila siku. Lazima uwe barua. Wewe unasomwa. Kama unasomwa lazima uzingatie unakaa wapi, unalala wapi, unakula wapi. Kuna maeneo mimi siwezi kula hata kama chakula ni kizuri. Unakwenda mahali kabisa unaambiwa baa fulani wanauza kitimoto tamu kweli, yani safi. Hata kama kitimoto ni safi, siwezi kwenda kuila baa. Ingawa mimi nikiingia baa pale siendi kufuata baa bia, mimi nimeenda kwenye kitimoto, lakini yale mazingira tayari yananinajisi, yana unajisi utumishi wangu. Yaani ile kitendo tu kwamba mchungaji na mwalimu Mitimingi alionekana kwenye baa fulani, hiyo tu inatosha kunajisi utumishi wangu. Kwa hiyo hata kama pale baa pembeni kuna kamgahawa wanauza wali, kwako wewe kama mtumishi lazima ujiepushe na vitu kama hivyo. Ingawa wewe hujaenda kunywa pombe, umeenda kula chakula, lakini hiyo chakula kiko kwenye mazingira ambayo itafanya barua yako isomeke vibaya. Barua yako haitasomeka vizuri, ingawa ulikuwa unakula tu kitimoto, ingawa uliingia tu kwa mama ntilie kula pale, lakini yale mazingira hayatafanya barua yako isomeke vizuri. Tulimkuta Mtumishi wa Mungu fulani, bwana huwezi kuamini, baa fulani. Na wataendelea, alikuwa anakula kitu moto, wataishia pale. Tulimkuta baa bwana, da. Tuliweaona tulibaki midomo wazi. We aliyepokea sasa akienda kupeleka kule, bwana umesikia habari, mtumishi kaonekana baa, chupa zimemzunguka. Huyo naye anayetoka hapo akienda kule hata ishia kwenye chupa tu, anasema mtumishi kaonekana baa, nasikia chupa zimemzunguka, wadada pia wamemzunguka, meza nzima anagawa bia. Huyo naye akienda kule anasema mtumishi kaonekana, chupa zimemzunguka, wadada wamemzunguka, wengine wamemwekea miguu kwenye mapaja, wengine wanamlalia hivi. Kila mtu anaongeza chumvi yake ili stori inoge. Stori inoge, lazima uongeze chumvi. Lakini wewe ndio ulitoa mwanya ukutengeneza barua yako isomeke vizuri. Na jambo la saba, mwenza wa mtumishi anapaswa kuelewa uhusiano wa kihuduma wa mtumishi na mtu wa jinsia tofauti na yeye anayetumika naye. Your spouse should be aware of the relationship, your ministry relationship. Mume wako, mke wako lazima ajue juu ya uhusiano uliopo kati ya mtumishi na wewe ambaye ni mke wake au ni mume wake. Ukiwa anafanya kazi na mtumishi alafu utaki mumeo ajue, unafanya kazi na mtumishi lakini utaki mkeo ajue, then there is a problem. Kuna shida kwenye huo utumishi. Kama unafanya utumishi ambao lakini hakikisha mke wangu asijue kwamba tunatumika wote, hakikisha mme wangu ajui kwamba tunatumika wote, then that's not a ministry. Hapo tayari huduma, utumishi umeshaingia maji yenye sumu. Jambo la nane, huzuni ya Mungu kwa watumishi waimbaji wa Injili. Waimbaji wa Injili wanatumika na mara kwa mara wanatumika na jinsia tofauti, wanaalikwa mikoani, wapi. Mimi nimeifanya kesi nyingi sana za waimbaji, nyingi sana, nyingi sana, mpaka za waimbaji wakubwa unaowafahamu. Nimealikwa mkoani, nimealikwa kwenye mkutano fulani, nimefika kule, mtumishi kanipangia hoteli kwamba sasa bwana, mkutano ni wa wiki nzima na wewe utakuwa unalala hapa, utakuwa nakuja na kuchukua na kupeleka mkutanoni na kukurudisha. Mtumishi tena kamgeukia, sio tena mkutanoni, baada ya mkutanoni, baada ya mtumishi anakuja tu discuss kuhusu hivi una album ngapi? Hauna mpango wa kuongeza nyingine? Umekuja tu discuss. Inatoka kwenye uimbaji inaingia kwenye mapenzi, inatoka kwenye huduma inaingia kwenye mapenzi. Kwa bahati mbaya sana, mbingu zinasikitika juu ya waimbaji wengi. Watumishi wengi wa Bwana, waimbaji wa Injili wamemezwa na kiburi. Waimbaji wengi leo wamejaa kiburi, wamemezwa na uzinzi, wamemezwa na uasherati. Kila wanakokwenda, anaenda anauza CD, lakini yeye hategemei CD, ana misheni zake zingine hapo hapo mkutanoni. Kwa hao watumishi, huku anaimba nyimbo za Injili, anahubiri, huku tena baada ya kuhubiri ana mtu wake pembeni pale jukwani, wanakutana pamoja. Baada ya hapo wanakutana pembeni. Nilienda mahali fulani, nilikuwa mkoani, akaja mwimbaji maarufu mwimbaji maarufu Tanzania, kasafirishwa kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani, mkutano wa Injili. Wale watu kule wameomba, jukwaa limeombewa, mkutano umeombewa, kuna watu wamefunga siku kadhaa wanaombea uwepo na upako wa Mungu. Mwimbaji kaja, kafika gesti, kalala kule, kakutana na watu wake.
Yeye anachojua ni kuimba na kuuza CD na kupewa hela yake. Alipopanda juu ya madhabahu pale, katikati ya wimbo, kabla wimbo haujaisha, mapepo yakalipuka. Mapepo yakalipuka. Woo, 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 woo. Garagaza, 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 garagaza. Huku CD inaendelea kurusha wimbo, rusha wimbo. Stage show wako kule wanaendelea kuonyesha mashow, huku mwimbaji garagaza, garagaza. Beba pale, mwimbaji anabebwa, anapelekwa kwenye nyumba ya magunia kule kufanyiwa maombezi. Jamani sasa tuachane na hayo, tunaachana na hiyo chapter, funga hiyo chapter kabisa. Sasa tunaleta mwimbaji mwingine. Watu wote wamejaa kwenye magunia kule, wanaangalia mwimbaji kapigwa dafulau na mapepo. Wakati mwingine ni mambo mazuri tu, umeingia kwa lengo zuri, lakini mtu anakuja na maongezi, story ambazo ni historia yake au ni kitu chochote tu ambacho kimekuja, lakini kile kitu kinachozungumzwa it's so deep, ni kitu cha ndani ambacho unavyoendelea kukisikiliza unajikuta unaanza kulegea. Mama mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi mmoja alimwekea mkono hivi akamwambia, don't worry, don't worry, don't worry. Anasema kila akilala anaona don't worry, don't worry, don't worry. Maneno tu unalegea, kwa sababu mawazo tayari yanaanza kutekwa, yanatekwa, yanatekwa kwa sababu tu ya maongezi ya kihisia. Anakuja mdada, anakuja mama, anakuambia mtumishi, yani huwezi kuamini, mimi ikifikaga saa 5 usiku, yani kuna hali fulani huwa inanijia. Sasa mtumishi, sijui utanisaidiaje?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.